Salimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi binafsi nimemwakilisha mkurugenzi mtendaji wa halmashauri wa Mafinga mji kuja kukabidhi mradi huu wa PROFUTURO. Kama tulivyojionea hapa, mradi huu katika shule hii hapo umeanza darasa la awali mpaka darasa la 7, na wanafunzi wengi wameweza kutumia vishikwambi na bado tunaendelea na utaratibu huo. Lakini mradi huu sasa unaenda kuishia au kuphase out. Rai yangu kwa shule hii hapa pamoja na watumiaji wakiwepo wanafunzi hawa, ni vizuri sasa tuweze kuvitunza vifaa hivi ili visiharibike. Lakini wapongeze shule ya msingi Mkombwe. Walimu waliopata mafunzo kwa walimu 8, lakini imeenda mpaka wamefikia walimu 18 ambao wana ujuzi kabisa kutumia vishikwambi. Nimeambiwa shule hii ina walimu 22, bado walimu kama 5 au 4 ambao bado hawajaweza kuvitumia vishikwambi. Rai yangu kwenu ni vyema sasa walimu wote waweze kutumia vishikwambi ili twende pamoja. Lakini swala la TEHAMA sasa hivi ni swala mtambuka, kwa maana ngazi ya taifa mpaka dunia. Niwaombe sana kuanzia leo hii tuweze kuwafundisha wanafunzi wetu waweze.
Kwa majina naitwa Erasto Endo Mbepera, ni mratibu wa mradi wa PROFUTURO au Digital Learning Project kwa upande wa Mafinga. Kwetu sisi kama DONBOSCO, kuna muda utafika tuta phase out. Tukiondoka tunahitaji kuona dhumuni la mradi linaendelea kuwepo. Kwa tunaona sisi kama sisi peke yetu hatuwezi tukaendelea. Sisi kama sisi hatuwezi tukaweza kufikia dhima ya mradi. Kwa tunaomba wafadhili tofauti tofauti waweze kuendelea kutushika mkono, viongozi wa serikali waendelee kutushika mkono ili dhumuni la mradi la kutoa elimu bora kwa wanafunzi kwa njia ya ufasaha, kwa njia ya kidigitali au kwa njia ya TEHAMA iweze kufikika.
Naitwa Mwalimu Yasini Miraji Kiula, ni kaimu afisa elimu shule za msingi halmashauri ya mji Mafinga. Kwa kweli nami niungane na kwa niaba ya jamii nzima ya watu wa mji Mafinga kwa miradi hii ambayo kimsingi imesaidia sana katika kuinua taaluma katika halmashauri yetu ya mji wa Mafinga. Kama inavyofahamika, halmashauri ya mji Mafinga kwa miaka kama 4 au 5 mfululizo tumekuwa tukifanya vizuri kitaaluma. Matokeo yetu ya kitaifa mara zote tumekuwa tukifanya vizuri, tunachukua 10 bora mara zote. Na hii imechagiza na misaada ambayo tunapata. Miongoni mwa misaada hiyo ni mradi wa PROFUTURO.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Lugelo Habib Kambinda, ni afisa elimu maalum wa halmashauri ya mji wa Mafinga. Tunashukuru leo hii tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kupokea vifaa hivi vya mradi wa PROFUTURO kwa ajili ya kusaidia ufundishaji na ujifunzaji katika shule yetu hii ya Mkombwe. Lakini bado tuna shule kama shule zingine nne ambazo pia zinatekeleza mradi huu. Tunashukuru pia mkurugenzi, kaimu mkurugenzi kwa ajili ya kufanya makabidhiano. Lakini na mimi nitoe rai yangu kwa kifupi tu kwamba wakati wa kutumia mradi huu tukumbuke kwamba tunao watoto wenye mahitaji maalum, nao wanastahili kujifunza TEHAMA.
Kabla ya mradi matokeo yalikuwa mabaya, lakini sasa hivi kwa kweli matokeo yetu kwa asilimia kama mwaka jana 2021 tumepata asilimia 97 ambayo haijawahi kutokea toka shule imeanza.
Naitwa Mwalimu Apia Joseph Lugenge, ni mwalimu wa TEHAMA, pia ni mwalimu wa masomo ya hisabati na uraia na maadili. Huu mradi wa PF kwanza umetusaidia sisi walimu kwa ujumla kutotumia chaki, kwa maana matumizi ya chaki kwa kweli yana madhara makubwa, hasa ukitumia muda mrefu. Pia imerahisisha katika utendaji wa kazi. Badala ya kusahisha watoto 100 ukatumia hata masaa 3, lakini unaweza ukatumia dakika 40 zile zile watoto wakafanya maswali 10 na wakafanya masahisho na wakamaliza kwa muda mwafaka.
Jina langu ni Zena Rashid Migira, nasoma shule ya msingi Mafinga. Ninafurahi sana kutumia kifaa kinachoitwa PROFUTURO kwa sababu tunaweza kufanya kazi kwa bidii na kuendeleza kama hivi, kuelekeza wadogo zetu ambao wapo darasa la 3.
Kwa majina naitwa Sifa Imani Mwangosi, natokea shule ya msingi Mafinga, niko darasa la 7. Kishikwambi hivi vishikwambi vimetusaidia kwa tumenufaika kwa sehemu kubwa, sababu kwa sasa hivi tunaweza tukapata elimu Kwa haraka zaidi. Tunaweza tukafanya mitihani na walimu wetu wanaweza kutusahihisha kwa umakini na kuweza kupata alama nzuri zaidi.
Naam, ni mradi wa ProFuturo ambao umetolewa na watu wa Hispania, lakini unasimamiwa na DONBOSCO. Na tumeona kabisa wanafunzi wanaendelea kufurahi kusoma kwa njia ya kidigitali, nao pia wanaeleza ni namna gani ambavyo wanapata elimu hii nzuri kabisa kutoka kwa hawa wafadhili ambao wanafadhili mradi huu. Na kutoka katika shule hii ya msingi Mafinga, mimi ni Shalom Robati na hii ni Wasafi Media.